Gladys Wanga.
Kulingana na news zenye zina trend saa hii ni ati relief food haiko inapatiwanwa, iko kwake.
Mtu ameiba relief food, yaani chakula ya watu maskini.
Huyu Wanga anasema analinda ground na alindi pande yake.
Nimekuwa nikisema
Hii food umengoja ufanye kampeni nayo 2027 ama?
Ameiba chakula ya wale watu wajiwezi.
The same Gladys Wanga ndio alijenga choo kidogo.
The standard amount for the two door pit latrines is about
I'm not complaining kama watu wa kwake hawa complain. I'm just delivering the news venye ziko for you to know your governor wenye hawamjui. So mi nilisema kama kitu imeletwa juu ya meza, wacha tuiongee. Who is Gladys Wanga? Mnajua Gladys Wanga? Kama humjui, ni gavana wa Homa Bay. And kwa county, kila county kuna food yenye inapangwa na gava za zinaitangwa relief food za wasee wenye hawajiwezi, ilipatikana kwao.
Kumbe baba ndiye alikuwa anawabeba. Hmm? Hakuna kiongozi hapa. Hmm? Hakuna kiongozi hapa. Gladys Wanga. Yaani hizi pesa yenye Ruto anakupea hizi unapelekanga wapi?
Huyu Wanga anasema analinda ground na alindi pande yake.
Kama hata kupigia wazazi wako budget, huwezi pigia wazazi wako budget. Hmm? Hii ni aibu gani umetupia hii? Hii ni aibu gani? Eti chakula ya watu wa Muhoroni, chakula ya relief food. Relief food imepatikana kwenu.
Huko hakuji na hebu angalia venye tuko.
Kwenu kwa wazazi wako. Eti wazazi wako wanakula relief food ya watu wa Muhoroni constituency.
Hii sio mara ya kwanza.
Na wewe unajigamba hapa ati uko two term, mnapewa pesa na Ruto. Hmm? Hata wazazi wako uweze wapigia budget.
Na watu wanajiuliza hii food anaweka ya nini? Is it because anataka afanye nayo campaign 2027 ama ni ya nini? Because watu hawaelewi.
Nyinyi ni viongozi aina gani? Kama wazazi wako ndio uweze wapigia budget. Hmm? Sembuse watu wa Homa Bay.
Chakula pia umechukua na mama unalipwa. Umejua kupata mama anaiba chakula pia ni ngumu. Kenya mzima wewe ndiye umekuwa mama ya kwanza kuiba relief food.
Ni aibu sana. Aibu kama lori inatoka na relief food, lori inaenda kwenu direct.
The same Gladys Wanga kuna siku alikuja na akaulizwa na Sifuna, ile choo wenye umejenga huko Homa Bay ilitumia do ngapi? Can you imagine what she said? Choo mbili. In short, choo ni moja juu shimo ni moja, but iko na milango mbili. Hiyo choo ilitumia half a million.
So, and then coming to the question of Senator Sifuna on the two-door pit latrine, the standard amount for the two-door pit latrines is about half a million shillings.
Anazitaja by the way kama ni kitu kidogo sana.
That's the cost of pitting it and building it.
Western region, the same Luo Nation ndio wanateta wakisema tumekuwa tukijua, like tumekuwa tukiwafuata juu mlituambia ati Ruto ni mzuri, but mbona tunashangaa ati Ruto akienda Mount Kenya wanapelekewa gas, wanapelekewa hii hii na hii, but sasa kwetu sisi kenye tunafanyiwa kwetu ni 200 inapatiwa magoons, wanapigana, unaona tunauana sisi wenyewe.
Sisi watu wa Western tunadharauliwa sana. Yes, kukuja huku mnatuleteanga unga na sijui mahindi. Ol Kalou wanapelekewa mtungi ya gas, wanapelekewa pesa, wanapelekewa mattress. Kwani mnatuchukulianga aje?
Tukikuwa hapa Malava hapa, wale wetu wanaletewa nini? Mchele na maharagwe ile imechemshwa na stima haivi. Angalia Ol Kalou bwana, wanapeleka mitungi ya gas, mattress, hata wanapelekewa meli bwana.
Na speaker ni wetu.
Mattress imeandikwa Governor of Government of Kenya. Gas pia imeandikwa Governor of Government of Kenya. Muchunge sana.
Wamesema wataki kudharauliwa, speaker ni wao. Kwa hivyo ukikuja huko pia kuja na mtungi ya gas, kuja na vitu za nguvu.
Mount Kenya amepewa gas na bado anasema one term. Mount Kenya amepewa mattress bado anasema one term. Mount Kenya amehakikisha stima kwa nyumba, anasema one term. Mount Kenya barabara imenyoroshwa, anasema one term. Nyanza umepewa mawe, panga, mshale na umelipwa guni, uende upige kiongozi na unasema two term.
In fact imefika to a point wameanza kujua wao wenyewe ndio wanauana, wao wenyewe ndio wanapigana.
Wajaluo, mkitaka kujua nyinyi wajinga, wacheni walize swali moja. Hawa magoons wenye jana walikufa pale Kisumu. Hmm? Umesikia kuna mwingine anaitwa Kiprono, ama kuna mwingine anaitwa Kamau, ama kuna mwingine anaitwa Musyoka. Hmm? Mmesikia?
Si ni Otieno tu na Onyango. Eh? Na watu wenye waliua hao magoons. Eh? Mnadhani kulikuwa na Wekesa hapo? Ama Wanyonyi? Ni Ouma tu na Otieno ndio waliua tena Ouma na Otieno. Hiyo inamaanisha kwamba Wajaluo tunapigana wenyewe kwa wenyewe. Hakuna Mluo mwenye anaweza toka Western akuja kuwe goon Kisumu.
Goons wa Kisumu. Kisumu ndio umejua capital city ya magoons.
Watu kama Babu Owino amekam na ka call out hao vijana wenye wamekuwa wakitumika like kukuwa goons kwa hiyo area.
Please, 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 goon, make sure that you dig your grave, you leave it open in the village. Because we will not look at you and laugh at you. The government has completely refused to protect us.
The question is, hawa politicians wenye tumechagua ama hawa politicians wenye wasaidia Western from Luo Nation, wao wako like satisfied kukua kwa government, but hawako hapo because of their people. Not all of them, but majority yao. Now Gladys Wanga, food zenye zimekuwa zikipewanwa za Homa Bay zimepatikana kwao nyumbani. News zinasema food imepatikana kwa mama yake with a labeled, venye tu zinakuwa na label ya serikali nini gava. But sasa watu wanajiuliza swali moja, mbona Gladys Wanga ameficha hizo food kwao? Is it because anataka kufanya campaigns nazo? This is a shocking news, hata kama tunacheka.
I want you guys to see something. Go show them over here, Ari. Show them. Show them. See this. Do you guys see any old person here? Munaona mtu yote mzee hapa? Angalia vizuri. Angalia. Haya, wacha turudi nyuma. Now, listen. Jo Kisumu, ukuodo wiya. Chenye nasema ni hivi, watu wa Kisumu mnaniaibisha. Na not only watu wa Kisumu, vijana. Vijana at all, yani all young people. Yani we've gotten to a place where tunatumiwa na hatuoni. Yani, hey bro. Ngoja, si leo ni tarehe, leo ni 12th ama leo ni when, acha niangalie. Leo ni 12th. 16th I think ni wiki. 16th ni wiki. By elections za Ol Kalou zinakuja. Ngoja muone. Who are being weaponized? Young people. Who are being used as goons? Young people. Who are paying them? Other young people who have money ama older people who have money and knowledge. You'll never see the children of these politicians wakifanya hizo hooliganism ati wanatumana wapigane nini kama history ya Kisumu. So the story that's happening is this, in case you don't know about it. Orengo and Akina Sifuna, I think had gone to, I think SK ama some church in Kisumu, and goons were sent to disrupt and attack them, da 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 da, the whole shebang. And some really went. And I hear someone's just hurt themselves ama someone has lost their lives, which is very unnecessary. However, this is what I mean. Whether it is the people who are against President Ruto, whether it's the people who are against Sifuna movement, whether the people who are against Riggy G, whether there are people who are against whatever faction it is. Hii ya Wakisii wanaitwaje? Akina Fred Matiang'i, whoever it is, ama hata turudi kwa ma MP, turudi kwa ma MCA, turudi kwa magavana, bro, mavijana ni sisi tunatumiwa kuuana bro. Hey, tunaipoteza my guys, tunaipoteza. Nasemanga ati oh, we want young people to take leadership nini, kama sisi ndio goons bro. Tukikataa tu kwenda goons, tukataa kwenda hiyo ugoonism ama hiyo kwenda kupiga wase wengine, sisemi usupport msee una support, but kupiga wase wengine, ku create chaos nini, tukatae tu, what do you think will happen? They will change. But if we keep being paid, unapatiwa kaso ka 200, kathao, thao 10, thao 100, whatever it is, to go kill another human being, bro, tunaipoteza. And for the politicians who are using goons who are weaponized, Weaponizing goons, we are breeding a very bad monster. We are breeding a very bad monster. This monster will turn against us in due time and it will eat us alive. Tunaimesha tu pembe, tunaifeed tu pole pole. When these goons realize they can go independent, at the moment we know police are afraid of goons. That's what we've established. And because they just have crude weapons. When now they'll be able to have things like guns and the rest, we'll go into Haiti. Trust you me, itafika point yenye ukitaka kufanya kitu, even now tayari tuko hapo, ukitaka kufanya kitu lazima ongee na polisi, alafu ongee na goons, which is not the way it's supposed to be. We are turning into a goon country. These goons that we are breeding and feeding and paying, they'll morph into something bigger. And once they realize they don't need the consent of the politicians to do stuff, now they'll start having zones. Utapata kama uko Kilimani, mko Kileleshwa, mko Mombasa, mko wapi, mnasema hii ni area goon fulani. We're going the Haiti way. It is a very dangerous precedent we are setting. But well, yeah, pambane. But personally, I don't like it. I condemn it. And for the young people wenye wanakuwa magoons, bro, mnaharibia vijana wengine na pia unajiharibia.